Excellency the President, Deputy President na wananchi wa hapa Baringo Kimalel, naomba niwasalimu wote, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Your Excellency, mimi pia nimefurahia kufika hapa siku ya leo. Kama kawaida, kija hapa Kimalel, mimi husema ni siku yetu sisi pia kurudishia watu wa Baringo shukrani kwa ile kazi ambayo wametufanyia kwa mambo mingi, kwa hii biashara yao ambayo wameanzisha kupitia mfumo huu wa auction. Lakini jambo ile ambayo imenifurahisha sana siku ya leo ni kwamba wakati tulikuwa tunazungushwa, tumeonyeshwa vijana ambao sasa wamesonga, wameadvance kushinda ile wazee pahali walikuwa wamefikisha. Wameanzisha kuuza hii mbuzi katika mfumo wa dijitali, yani kwa online, kwamba sio lazima ati ni siku moja peke yake tunakuja hapa Kimalel na kununua mbuzi. Ati kuanzia sasa waanzishe hiyo programu yao, tutakuwa tunaweza kukaa kwa nyumba kule kwetu Nairobi, Kericho, Kisumu na wapi, na unaitisha mbuzi ya mkulima wa hapa Kimalel. Mimi nataka kuambia hao vijana pongezi sana. Na hiyo, Your Excellency, ni mfano mzuri kwa vijana wengi. Unajua Your Excellency, wewe ndio umesukuma hii kitu ya digital superhighway na kompyuta imejaa kila mahali, na saa ingine ndio inatumika vibaya. Hii nchi sasa pahali imefika, watu wanataka kuendesha kila kitu kwa internet, wako na opinion na nini. Hawa vijana wa hapa Baringo ambao wanafanya auction ya mbuzi wamekuwa kielelezo chema kwa vijana wengine wote wa nchi yetu ya Kenya kwamba katika hii internet, badala ya kuamka na kuuliza watu maswali na kutusiana na kufanya mambo ya mchezo, unaweza ukatumia pia kufanya biashara na uinue wananchi wa kawaida. Mimi nawapatia pongezi sana hao vijana, and I hope they can be supported, Your Excellency, so that they take this auction na waweze kudeliver sio Kenya peke yake but to the rest of the world, sababu mbuzi ya Baringo sifa yake inajulikana dunia mzima. Hao vijana pongezi sana kwa hiyo kazi ambaye wanafanya, na niombe tuwapatie support kabisa, ili leo tukiuza 4,000 hapa for the rest of the year, wewe ukiwa na mbuzi yako weka pale, na tufuatilie isikuwe mbuzi peke yake. Hii Baringo inajulikana kwa vitu mingi mzuri sana, kuna asali na nini. Wewe fungua kioski yako pale online na weka vitu yako, watu wananunua kutoka Nairobi, unapata pesa na utajiri mingi katika Kenya hii inapatikana hapa Baringo. Ya pili, Your Excellency, sababu nataka kuharakisha vile umetueleza, ni kuhimiza tu wakazi wetu wa hapa Baringo kwamba hii program inaitwa Taifa Care ambayo wengi wenu mnaita SHA. Mimi ningetaka kuwajulisha hii kitu ni kama harambee ambaye tumechanga sisi wote kama Wakenya na tukaweka pesa kwa mfuko moja, na ukaambiwa wewe jiandikishe, siku ile utakuwa mgonjwa, unaenda kwa hiyo kikapu unasaidika. Kwa hivyo kusoma historia ile tunasoma, tunaambiwa nyinyi hapa Baringo hamjafika 10%. Jamani ndugu zangu, wacheni mchezo. Pesa watu wanakatwa, pesa iko, na siku ile utagonjeka utahitaji hiyo pesa. Tafadhali usikule Christmas kabla hujajiregister kwa SHA. Enda katika ile health center ama pahali popote ambayo inatakikana, ingia katika ile program ili tuwe tunaishi katika afya moja mzuri na nchi ambayo wananchi wote wako na afya njema, kwa sababu hiyo ndio mpango ile rais ako naye ya kuhakikisha Mkenya yoyote pahali yako hapa Baringo na Kenya mzima, taifa yote wako katika programu ile, na wakigonjeka wanapata usaidizi. Hiyo ni mpango mzuri ambaye ningependa kuwahimiza jamani, msipotoshwe, sababu kama vile Sudi amesema watu waongo wamekuwa wengi katika taifa hili, na mkiwategemea wanaweza wakawapotosha kwa mambo hii ambaye yoyote inatokea. Si unajua nchi yetu, Rais utatusamehe, sababu hii nchi imekuwa nchi ya wajuaji, kila mtu amekuwa expert wa kila kitu. Ndio maana unasikia Sudi anauliza Kalonzo hati yako na ng'ombe ngapi? Mimi ningekuambia Sudi hana ng'ombe, yeye ni mkulima wa ndengu, lakini akisikia matangazo ya mambo ya mifugo anataka kuwa mstari wa mbele tena atupatie lecture, na yeye hawezi kutofautisha mbuzi na fisi, lakini yako na opinion pia. So lazima tu tuzoee kuishi, otherwise sina mambo mengi. Nikirudi kule Kericho nipeane salamu yenu ama niwaambie vipi? Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you.